Haya mambo saba tuliyoyataja tukautolea ushahidi katika hadithi za Mtume. Kuna moja ambalo wanachuoni wametofautiana kuhusu hili. Je, hili nalo liingizwe liwe ni la nane au hili halina shida? Kuna baadhi ya, ndio maana sikulitaja, nimetaja lile yale saba ambayo wanachuoni wamekubaliana, lakini hili la nane kuna wale wamesema lazima pia lijumuishwe katika hayo saba, yawe ni manane, wakati wengine wameishia kutaja ni hayo saba. Lakini mimi katika upande wangu naona pia hili la nane ni muhimu sana, linahitajika liwemo, nalo ni alkafaa. Alkafaa ni uwiano. Neno hili mara nyingi linatumika katika vitabu vya fiqhi, hasa katika mlango wa ndoa. Kafaa, muwe mnalingana. Kwa Kiswahili tunaweza kusema kulingana, muwe mnalingana. Je, mwendana? Ni steji yako au ni daraja yako? Unaona? Sasa wanachuoni wanasema hili pia liwemo. Ni kweli iweze ikatokezea, haikatazwi katika dini. Kijana wa miaka 20 ataka kuoa mke wa miaka labda 50, kwani dini inakataza? Haikatazi. Lakini sasa hapa laysat kufuan lahu, sio hawaendani. Kwa hiyo muendano lazima pia uwepo, inaangaliwa. Isipoangaliwa basi kwa sababu tuchukulie waoane, yule atakuwa anajikuza kijitoto chenyewe hichi, unaona. Sasa ndio maana wakasema kafaa lazima iangaliwe. Ni kweli amekuja ana kila sifa tulizozitaja saba, lakini hawaendani. Kwa hiyo mzazi ana haki kusema ni kweli, lakini hapa hamuendani. Kwa hiyo muendano unazingatiwa pia katika dini, kwa sababu ikisema isizingatiwe, purukushani zitatokezea katika ndoa ile. Mara nyingi ndoa ambazo hazikuangaliwa uwiano huwa zinaishia kuachana mwisho. Sasa huu uwiano wanachuoni wakatofautiana, uwiano wa kivipi? Wa kielimu, wa kimaumbile, wa kimiaka, wa kikazi. Bimaana mtu msomi asije akaolewa na mtu jahili, hawaendani. Yule ana elimu na huyu ni jahili, mtu hajasoma shule kabisa, aozeshwe mtu ambaye ana madigrii. Haikatazwi, lakini wacha hiyo ndoa wafungishwe, itakuwaje? Au mzungu waoane na Mwafrika, ni sawa, haikatazwi, lakini hiyo ndoa kuna mmoja atakuwa anajikuza ya kwamba yeye ni bora kuliko mwenzake. Kwa hiyo kasema lazima iendane. Au mtu maskini akamwoa mwanamke tajiri, haikatazwi, oa, lakini laisa kufa Allah, sio daraja yako hiyo. Kama hutofanyishwa kazi wewe, haikatazwi, kwa sababu ndoa kama hizi na visa vingi kuhusu ndoa hizo. Kwa hivyo mwanamke ambaye ni tajiri kuolewa na mwanamume maskini inaruhusiwa, lakini laisa kufaan, hawaendani, lazima mmoja atakuwa na anajikuza. Kwa hiyo ndio maana wanachuoni wanasema pia hili linahitajika liingizwe la nane. Huyu ninayetaka kumwoa, je, ni eji yangu kweli? Au tuseme afwan, ni mambo ambayo yanatakiwa tutoe mtu mwembamba, au tuseme leo niliona kuna mtu mfupi dunia kuliko wote, mfupi chini kabisa, wamepigwa picha na mtu mrefu duniani. Tuchukulie yule mrefu ni mke, waoane wote, wana dini, wana tabia nzuri nini, lakini lesa kufanda, hawaendani. Kwa hiyo huu mwendano lazima pia, najaribu kutoa hii mifano mingi ili Tuweze kujua kweli hili la nane natakiwa pia liwepo, lisipoangaliwa litaleta matatizo. Kama huyo bwana mmoja Tanzania mrefu asema, mimi nina changamoto kubwa ya maisha, gari yenyewe hakuna gari inanitosha, yaani hata kinama hivi nguo inabidi akashoneshe nguo special, viatu vyake inabidi vikalegeshwe special, sehemu mpaka iname. Kwa hiyo kuna changamoto kama hizo. Sasa ikichukuliwa ifanywe hivyo, lazima iangaliwe. Unajua, tunaweza kusema wanachuoni waliopinga wasema, mbona Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ana miaka 25, Mke wa kwanza aliyemuoa alikuwa na miaka
40.
Miaka 40. Kijana wa miaka 25 aende akaoe mke wa miaka 40. Mtume alikuwa na miaka 25 kipindi kile anamuoa Bi Khadija radhiallahu anha. Ndio maana wanachuoni wanasema hili mbona Mtume alifanya hivi? Kwa hivyo halizingatiwi, na ndoa ilidumu mpaka wakaishi mpaka Bi Khadija akafa. Kwa hiyo wewe kama ni mtume ni sawa, unaweza ukafanya hivi. Kwa hivyo wanaambiwa hivyo watu. Kwa hiyo ni jambo ambalo linazingatiwa. Au wewe una binti yako labda ndio ana miaka 20, ankuja mtu pale labda ni mzee wa miaka 70 na pesa zake na dini nini, sema dini imeamrisha. Wewe kama mzazi una haki bwana, ni sawa, lakini kuna hichi kigezo cha nane hichi mimi nakifuata, hichi ndicho kinachokutoa. Kwa hiyo kama ungelikuwa na hichi kigezo tungelikubalia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinahitajika viangaliwe katika ndoa. Hili ni la nane, kufuan, kulingana. Mwenyezi Mungu lam yakun lahu kufuan, Mwenyezi Mungu hana anayelingana naye. Lakini katika ndoa tunaangalia kufuan, ulingano. Wabillahi at-tawfiq.